Nisaidie tafadhali, kwa sababu yeye ni rafiki wangu, si ndio? Ndio maana hiyo ni muhimu sana kujenga uhusiano kwanza na Mungu, si ndio? Niliendaje? How did I do so far? Yeah? Nimefanyaje? Sasa ninafanya kazi kwa bidii. Ndio. So wiki ijayo nitaona ikiwa ulisoma Biblia. Nitacheka, angalia, nitaangalia wiki ijayo. Ikiwa ulisoma Biblia au husomi Biblia, nitaangalia. Baada ya nitaangalia, nitakupa zawadi tena. Kwa sababu hiyo ni kweli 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 muhimu sana kuwa uhusiana na Mungu. Ikiwa uko uhusiana na Mungu, ni lazima kusoma juu ya Mungu. Biblia alisema yote juu ya Mungu, kwa sababu ikiwa unasoma Biblia utajua Mungu. Ikiwa utajua Mungu zaidi, kwa sababu unasoma Biblia kila siku, utakuwa rafiki yake karibu. Ndio, ikiwa wewe ni rafiki yake karibu, unaweza kumuuliza yote juu ya school fee, juu ya rent fee, rent, kodi, juu ya kodi, juu ya chakula, juu ya mpenzi, juu ya kila kitu, si ndio? Lakini uko huna uhusiano na yeye, huwezi kumuuliza chochote. Ndio, kwa sababu kutoka sasa tutajaribu kuwa na uhusiano na Mungu karibu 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 kuliko iliyopita. Ndio jamani, sasa kutoka leo tutajaribu kuliko tutajaribu kujua Mungu, kusoma Mungu Biblia, kuomba zaidi muda mrefu, ndio wakati mrefu, si mfupi. Mfupi. Ninajaribu mfupi. Sasa tutaomba pamoja kwa sababu tunahitaji kujenga uhusiano na Mungu. Ninajua watu wengi hapa wako uhusiano tayari, lakini kwa sababu mimi ni mchungaji, mimi ni missionary, ninajaribu tena kila mtu atapokea Yesu Kristo kama Mwokozi. Sawa sawa. So nitasema but utasema kurudia nyuma yangu, wangu. You know, inachanganyisha wangu, yangu, yako, ambao, ambacho, yake, yao, yetu, wao. Kwa nini? Hasa wakati, you know, ninataka kusema 1 o'clock, moja. Inamaanisha ninahitaji kusema 1 o'clock is 7. Kwa nini? 1 o'clock is moja. Lakini 1 o'clock is 7, 2 is nane. Why nane? 2 is 2. Inachanganyisha mingi. And then mwanamke, mwanamume, why mwanamke, monono, mwambamba. Ninahitaji kukumbuka haraka.
Nilijaribu maneno mpamba kondo ya something something, you know. But ninaweza kukumbuka mpenzi rahisi, mpenzi. Sawa sawa, but ninajaribu. Yeah, kwa sababu ninajaribu kwa sababu ninataka kuzungumza na yeye. Yeah, nilifundisha NIST, shule ya chuo kikuu. Chuo kikuu. Mimi nilikuwa mwalimu. Niliwafundisha wanafunzi katika Kiingereza pekee kwa sababu si hitaji kusema Kiswahili. Lakini siku hizi watu wengi wasirika wangu wanatumia Kiswahili pekee. Kwa sababu nilifikiri ikiwa ninataka kuwa na uhusiano, ninahitaji kutumia Kiswahili kama wewe. Kwa sababu siku hizi ninajaribu kwa bidii, yeye ni mwalimu wangu, anakuja nyumba wangu kila siku, karibu tutasoma pamoja. Kwa sababu that way. Hivyo ninaweza kuzungumza na yeye na wewe katika Kiswahili. Ndio. Mungu anaweka ahadi yake kila saa. Mimi ni mchungaji. Ikiwa ninasema nitafanya kitu, halafu ninaweza kuweka ahadi kama ahadi kama Mungu. Ndio. Sasa ninajaribu kuangalia Mungu anaweka ahadi yake. Kwa sababu mimi ni mchungaji, mimi ni missionary, ninajaribu kuweka ahadi. Ahadi. Ndio, ninajaribu. So siku moja nitahubiri katika Kiswahili bila shida. Bila shida. Niombe, ninahitaji maombi. Niombe. Nitajaribu. Sasa hebu tuombe pamoja. Sema kama mimi, Bwana Yesu, ninakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi. Ninaamini kuwa ulinifia msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninakukaribisha moyoni mwangu na ninakupokea kama Mwokozi wangu na Mungu wangu. Tafadhali niongoze maishani ili nikupe sifa na utukufu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.